Abaya utanunua wewe, mahari atalipa Sheikh Nuruddin Kishki. Hapa ni Al Hikma Foundation na leo ni siku ya kwanza ya utoaji wa fomu za ndoa 130, fomu ambazo kwa mara hii ni za kipekee kwa sababu wanaokuja kuchukua fomu ni wanawake, ni wasichana wenyewe ambao wamejitokeza kwa wingi katika siku hii ya kwanza, wakiwa ni watu wa rika tofauti na kutoka maeneo mbalimbali ya jiji hili la Dar es Salaam na wengine hata nje ya Dar es Salaam ambao wamekuja kuchukua fomu katika siku hii ya kwanza. Kipi ambacho kimewasukuma kuchukua fomu hizi? Nimezungumza na baadhi ya wakina dada hao na haya ni baadhi ya majibu yao ambayo wameyatoa kulingana na kile ambacho wanakitaka kitokee katika siku zijazo.
Kwa kweli nilikuwa siamini mara ya kwanza kama ni kweli, maana nilikuwa natamani kwa muda mrefu.
Kilichonivutia hapa kwamba wamezingatia nusu ya dini ya Uislamu, kwamba maana kitu cha mahari ni kitu kikubwa sana.
Kwa mimi nimefurahi kwa sababu watu wengi wapo wengi sana ambao wanaishi hivi hivi bila kuolewa.
Najisikia furaha kikubwa tu, Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi ili jambo lipite.
Pia naomba ili jambo liendelee lisiishie hapa, kwa sababu ni wengi sana wanahitaji nusura ila wanashindwa kutokana na changamoto ya mahari.
Kwa sababu kuna watu wengi wanatamani hili jambo lakini wanashindwa. Mimi mwenyewe nimefurahi kufika hapa kwa sababu sikutegemea na sikuwaza kama nitakuja kufika sehemu hii.
Kusikia kwamba mwanamke anakuja kumchukulia fomu mwanaume, maneno yamekuwa mengi sana huko mtaani. Kwako wewe imekugusa kwa lolote?
Mimi nimependa kwa sababu wanaume wao wanakuwa wagumu na huwezi kujua akaja akamchukulia nani.
Kwanza mimi naona kama tumeheshimishwa wanawake. Kwa nini kila siku wao wanaume? Tumeheshimishwa sana sisi wanawake. Yaani mimi naombea yani wote, mtu ambaye anaona kama cha uongo hajitokeze tu.
Nyewe labda walifikiria kwamba mwanaume anaweza akachukua afu asije akatimize hilo jambo. Lakini wameamua kuchagua safari hii wanawake kwa sababu anajua mwanamke ni mtu yani ambaye yupo kwenye msimamo na anachokitaka anakifanya.
Ye mwenyewe anatamani sema ndio ilikuwa anashindwa iko kuhusu mahari ilikuwa ni shida.
Na si kwamba tumezalilika eti kwa nini uje kumchukulia mwanaume fomu, hapana.
Wewe unataka abaya mahari alipakisha?
Mahari huko huko tutajuana. Sitaki abaya.
Mahari.
Tunajuana huko huko tushaandika.
Nipo nje ya chumba hiki ambacho ndicho chumba cha kuchukulia fomu hapa Al Hikma Foundation, fomu za ndoa 130 ambazo leo ndio kwanza siku ya kwanza zikiwa zimeanza kutolewa, na zoezi hili kumbuka ya kwamba linakwenda kwa takriban mwezi mzima. Kwa hiyo wewe mwanamke, wewe msichana ambaye unataka kuja kumchukulia fomu mume wako mtarajiwa, bado fursa ipo wazi na bado muda unao mrefu sana. Kwa niaba ya Abdul Karim Abdurrahman, Ahmed Kimamba pamoja na Abdul Shakur, mimi ni Khalid Omar wa Kishki TV. Hakika tutaendelea kukupa kila nukta ambazo zitakuwa zinajongea kutokana na tukio hili kubwa zaidi la Al Hikma Foundation.
UONGOFU Hub TV, the Center of Islamic Guidance.